Na kuna magonjwa mengine ni ya aibu kuongea mbele ya watu, lakini mbele ya daktari unalazimika kuiongea. Na mwisho ya siku, sehemu ya nne ya mgonjwa, mgonjwa atalazimika kutumia matibabu yote ameagizwa na nani? Na daktari. Hata ile anapenda na hata ile afanye nini apende, kwa sababu anataka kupona, analazimika kuitumia. Hiyo duniani inajulikana. Sehemu ya daktari ni mbili peke yake. Mgonjwa ana sehemu nne, lakini daktari ana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya mgonjwa sehemu ya kwanza ya daktari kumsikiliza mgonjwa. Sehemu ya pili ya daktari kumpatia mgonjwa nini? Matibabu. Lakini tunasema mgonjwa ana sehemu nne. Sehemu ya kwanza atambue kwa yeye ni mgonjwa. Sehemu ya pili ajipeleke mwenyewe hospitalini. Sehemu ya tatu amweleze daktari magonjwa yake bila kumficha. Danganya mtu wote, lakini usimdanganye daktari. Daktari atakutibu kulingana na jinsi unajieleza. Sababu kipointi ya nne, atumie matibabu yote anaagizwa na daktari, ile anapenda na ile asipende. Kiduniani inaeleweka vizuri. Lakini tunasema sehemu ya daktari ni mbili, kumsikiliza mgonjwa na kumpatia mgonjwa matibabu. Sikuja kufunza mambo ya dunia, nachukua tu mifano ya dunia kwa sababu niko daktari, naipeleka sasa kwa maneno ya Mungu. Kiroho, daktari ni nani? Yesu ana jina 32. Na moja ya jina yake anaitwa Jehova Rafa, maana yake Mungu mponyaji. Kwa hivyo Yesu ni daktari, na ni daktari bora kupita madaktari wote kwa sababu tatu. Madaktari wa dunia wanatibu magonjwa ya mwili, lakini na magonjwa ya kiakili. Lakini daktari Yesu anatibu magonjwa ya mwili, anatibu magonjwa ya kiakili, anatibu magonjwa ya maisha, anatibu magonjwa ya kiroho, anatibu magonjwa ya kijamii, na anatibu magonjwa ya kimaisha. Kwa hiyo daktari Yesu anatibu magonjwa mengi kuliko madaktari wa dunia. Sababu ya pili Yesu kuwa daktari bora kupita madaktari wote, hata yale magonjwa madaktari wa dunia wanatibu, kuna magonjwa hawana tiba. Ukimwi ni ugonjwa wa mwili, lakini madaktari hawana nini? Tiba. Lakini ukienda kwa daktari Yesu, Biblia inasema kisiwezekana kwa binadamu, kwake kinafanya nini? Kinawezekana. Kwa hivyo Yesu anatiba kwa magonjwa isiyo na tiba, na anatiba kwa magonjwa iliyo na tiba. Lakini namba 2, madaktari wa dunia wanatibu wagonjwa, hawatibu wafu. Na Lazaro alipokufa, madaktari wote wa dunia waliinua mikono. Ndio daktari Yesu akaja.